Mubaba ambaye amempa Yammi gari aina ya V8 kama tunavyoziita sisi ni Land Cruiser V8 imeandikwa pale nyuma. So ni mtu anaonekana ni mtu ambaye ana pesa chafu na ni mtu ambaye kutoa milioni 100, milioni 200 kwake so shida. So Yammi amefanya interview baada tu ya ku release EP yake ama introduction ama kutambulisha pale Clouds FM. Aliweza kufanya interview kubwa tu na kuweza kuclarify ni nani ambaye ana mpa hayo magari na vitu vingine na anampa kwa sababu gani. So Yammi huyu hapa akidadavua namna ilivyokuwa.
Ile gari yangu ndogo ninayo na kuna hii nyingine Prado.
Na lile jingine vyetu umetupostia juzi ukasema baby nini sijui. Ili hapo tumeliona.
Yes, hivyo.
Na lenyewe umepewa pia.
Yeah.
Unajua hiyo gari kwa mtu anayeangalia anaitathmini kwa anaithaminisha kwa milioni 500, 600 au kuendelea au hata chini hapo kidogo. Amekupa jumla jumla, amekupa utumie, amekupa kwa namna gani?
Amenipa jumla jumla.
Kadi unayo?
Bado hajanipa lakini mimi najua ni gari yangu nimeshapewa.
Natamani utupostie kadi tuamini kwamba inawezekana.
Inshallah, very soon.
Umewashtua watu unavyoonekana unapewa magari ya thamani. Wewe unajiuliza ni ana kitu gani kingine anafanya mpaka magari hayo yote anapewa yeye.
Nadhani ni upendo tu. Yes, upendo.
Sawa, pale wakati unazungumza na XXL uliongelea issue ya milioni 100 ambapo unadai endapo Nandy angekutoza vile ambavyo ilitakiwa angekutoza hela nyingi zaidi, ila akakuonea huruma akakutoza milioni 100. Hiyo imekaaje? Ilikuwa ni hela nyingi kiasi gani na ilikuwa nini mpaka akakwambia basi toa hiyo hiyo 100?
Sijajua, lakini mikataba mingi inakuwa.
So hicho ndio ambacho Yammi amekizungumza akifanya interview na waandishi wa habari. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comment?